Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore. Tuanze taarifa zetu na taarifa inayofungamana na elimu, ambapo walimu wa shule za sekondari msingi kaunti ya Bungoma sasa wanalaumu uongozi wa muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kwa kutowaunga mkono wakati huu wanapoendelea kupigania haki zao za kuajiriwa kwa kandarasi ya kudumu na kuongezwa mishahara. Mwandishi wetu Felicitas Mwanza na taarifa hiyo.
Wakizungumza na wanahabari mjini Webuye, walimu hao wa sekondari msingi wameushutumu uongozi wa KUPPET chini ya katibu mkuu Akelo Misori kwa kusalia kimya licha yao kuwa chini ya muungano huo wa KUPPET na kuapa kutorejea shuleni hadi pale maslahi yao yataangaziwa na serikali kupitia tume ya kuwaajiri TSC.
We are surprised that only a few of the KUPPET leaders at the county level are supporting us. We want to hear from Akelo Misori calling other teachers to join us in this war.
Demanding you TSC, can you obey the court order? We are here because of that court order.
Walimu hao hata hivyo wamesema kuwa hawatakubali vitisho wanavyopokea kutoka kwa walimu wakuu wao, wakisema wanatekeleza haki yao kikatiba na vitisho hivyo havitawachochea kurejea madarasani.
Warning to HOIs who are sending texts and calling our fellow Mughals by threatening them. We are not going to condole intimidations and threats.
We are not going to feel them because we are not intimidated. We know our rights.
Walimu hao wanasema wanapitia changamoto nyingi wakiwa shuleni na hivyo kumtaka waziri wa elimu kuzuru baadhi ya shule ili apate kuelewa wanachokipitia walimu.
At the end of the day, you feel like you are saturated. But the only thing that the government will do will say that CBC is good, CBC is proceeding on very well. But actually, that's not the case on the ground.